Tuangalie karama ya tatu katika hizi karama za kundi la karama za ufunuo. Katika karama hizi za ufunuo, karama ya tatu inaitwa karama ya kupambanua roho. Kupambanua roho. Karama ya kupambanua roho. Hii ndiyo karama tena nayo muhimu. Sasa hizi karama zote tatu ni muhimu sana uwe nazo. Karama ya kupambanua roho ni uwezo wa maarifa ya ufunuo wa kiungu wenye uwezo wa kuona katika ulimwengu wa roho. Yaani hii karama ikiwa ndani yako inakupa uwezo wa kuona katika ulimwengu wa roho. Unaona roho iliyoko ndani ya fulani ni roho gani inayotenda kazi ndani yake, hata kama na maneno mazuri kiasi gani. Hii roho ina uwezo wa kuona katika ulimwengu wa roho na kupeleleza mipango ya roho katika ulimwengu wa roho. Ina uwezo wa kupeleleza, kudetect. Ina detect spirit, ina detect plans of the evil spirit. Yani inapeleleza. Hiyo ndio inaitwa roho ya upelelezi, intelligence. Ndio maana nikwambia hizi zinaitwa karama za akili. Karama za akili. Hizi ndio karama zinazojua nyakati, majira na nini kinachopaswa kufanyika kwa wakati gani. Hii karama ndio iliyo na uwezo wa kupeleleza mipango katika ulimwengu wa roho. Karama hii pia ina uwezo wa kusoma nia na mawazo ya watu, mawazo ya mioyo ya watu. Yaani ukitaka tu kuelewa hata mtu anawaza nini ukiwa naye hivi, uwe na hii roho. Sasa karama hii ya kupambanua roho ndio iliyo na uwezo wa kusachi katika ulimwengu wa roho. Ina uwezo wa kudetect, kuchunguza mawazo na nia za mioyo ya watu. Mathayo 9 mstari wa 3 na 4, soma hapo.
Na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao.
Sikiliza, Yesu alikuwa anazungumza hapo juu. Hebu anzia hapo juu juu hapo.
Mstari wa pili, Biblia inasema, na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza
Akamletea mtu mwenye kupooza, amelala kitandani.
amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao,
Naye Yesu alipoona imani yao,
alimwambia mtu yule mwenye kupooza,
akamwambia mwenye kupooza, jipe moyo mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
jipe moyo mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao,
Na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, kwenye mioyo yao.
huyu anakufuru.
Wewe unaweza ukawa unamsimulia jirani habari ya jinsi Mungu amekutendea muujiza, anakuitikia kwenye mdomo, lakini hujui moyoni anawaza nini. Hebu endelea kusoma hapa haya maandiko. Sikiliza, Yesu anafanya jambo lililotukuka, lakini angalia watu wanavyowaza kwenye mioyo yao.
Naye Yesu hali akijua mawazo yao
Yesu hali akijua mawazo yao akasema,
akasema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu?
mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Wakati mwingine wewe unaweza ukawa umefurahi, umebarikiwa, unaanza kushirikisha watu kile Mungu ametenda kwenye maisha, ukifikiri wanafurahi kama wewe, kumbe kwenye mioyo yao wanakusagia meno, wanatafuta namna ya kukumaliza. Hawa hawa ambao Yesu alikuwa anafanya mambo makubwa mbele yao ndio wanawaza kwenye mioyo yao, huyu mbona anakufuru? Kwanza ni nani mpaka anasamehe dhambi? Yesu akajua mawazo yao. Sasa ukiwa na hii karama huwezi kusema sema vitu vyako kwa kila mtu. Mnafanya kazi kwenye maofisi huko, umeenda ofisini, bosi amekupa promotion, unatoka pale unaanza kuelezea, wenzako wanagonga, wanakuambia jamani, lakini kwenye mioyo unajua wanagonga mioyoni. Kwenye mioyoni wanasema huyu tutamkomesha.
Mathayo 13:16 Biblia inasema, lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia.
Heri macho yenu kwa kuwa yanaona na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Mtu ambaye ana hizi karama ana jicho linaloona, ana sikio linalosikia, linasikia yale yasiyosikika kwa masikio ya kawaida. Yaani kuna sauti ziko katika ulimwengu wa roho ambazo masikio yako haya hayawezi kuzisikia, isipokuwa una karama ya kupambanua. Hiyo karama ndio inaweza kusikia sauti ambazo hazitoki kwenye vinywa vya kibinadamu. Kuna sauti katika ulimwengu wa roho ambazo hazisikiki. Hizo sauti utazisikia kwa njia gani? Hebu ni imagine, hebu fikiri.
Yesu wakati anamwambia yule mtu aliyepooza, mwanangu, jipe moyo, umesamehewa. Halafu wale jamaa wanasema kwenye mioyo yao, huyu mbona anakufuru? Hawasemi kwa mdomo, wanasema kwa nini? Kwa moyo. Lakini Yesu anasikia. Kwa hiyo kumbe hii karama sasa ndo yenye sikio la kusikia yale ambayo masikio yako ya damu na nyama hayawezi kusikia. Ni karama ya kupambanua. Mtu unaweza ukawa umekaa naye unasikia kabisa sauti yake akizungumza, huyu fulani nitamkomesha, lakini hasemi kwa mdomo, anasema kwa moyo. Na ndio maana Mungu haangalii sura ya nje, anaangalia sura ya ndani. Hii karama ya kupambanua ni karama inayoweza kufanya auto search katika ulimwengu wa roho. Inaweza kuona katika ulimwengu wa roho. Inaweza kutafiti na kuchunguza mawazo, nia na makusudi ya mioyo ya watu. Unakaa na mtu unafikiri ni mtu, kumbe umekaa na mchawi, hujui. Kumbe umekaa na mtu anakuonea wivu mwanzo mwisho, lakini ameshikamana na wewe mguu na mkono. Na najua unatamani kuwa na karama hizi na vipawa hivi ndani yako. Sasa nataka nikuombee ili Bwana akupe karama na vipawa hivi viweze kutenda kazi ndani yako. Inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, nahitaji karama, nahitaji vipawa, nahitaji karama, nahitaji vipawa. Yesu, nipe karama ya neno la hekima, nahitaji karama ya neno la maarifa, nahitaji karama ya kupambanua roho. Usiniache nikatembea gizani, usiniache. Wewe Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Ikiwa nitakuwa na karama hizi, sitaenenda gizani kamwe. Sasa Bwana, ninahitaji, nina haja, kwa kuwa imeandikwa, takeni sana karama za Roho. Nami nataka sana karama za Roho, nataka karama ya neno la hekima, nahitaji karama ya neno la maarifa, nina haja na karama ya neno la kupambanua roho. Yesu, Yesu, usiniache. Nakataa mazoea, mazoea ya kidini, mazoea ya kidini, na yakataa hayo mazoea, hayo mazoea, hayo mazoea, na yakataa kwa jina la Yesu. Bwana, nifunulie yanayotendeka kwa siri katika ulimwengu wa roho. Nifunulie wanaopanga adui zangu katika ulimwengu wa roho kwa siri, kama ulivyomfunulia Elisha, kama ulivyomfunulia Elisha mipango ya mfalme wa Shamu. Mimi nami Bwana nifunulie mipango ya mashetani, mipango ya mapepo wanayopanga ili kunidhuru, kudhuru watoto wangu, kudhuru ndoa yangu, kudhuru kazi yangu, kudhuru huduma yangu, kudhuru wokovu wangu. Yesu nipe ufunuo, Yesu nipe ufunuo, Yesu nipe ufunuo, Yesu nipe ufunuo. Macho ya moyo wangu yatiwe nuru, yatiwe nuru, yatiwe nuru, yatiwe nuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakemea roho ya upofu, ninakemea roho ya upofu, ninakemea roho ya upofu, ninakemea roho ya upofu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakataa roho ya upofu, nakataa kutembea gizani, kuenenda gizani, nakataa kwa jina la Yesu. Bwana wangu, Mungu wangu, Mwamba wangu, umezitoa karama hizi, umezimwaga karama hizi kwa ajili yetu sote. Baba yangu na Mungu wangu, ninazitaka, ninazihitaji, nazihitaji sana, nazitaka sana. Kuanzia sasa nimekataa kuishi kwa mazoea, nimekataa kuishi kwa mazoea, nimekataa kutembea kwa mazoea. Nataka macho, nataka nione, nataka nione yasiyoonekana katika ulimwengu wa roho. Nataka nione yasiyoonekana katika ulimwengu wa roho. Nataka nisikie, nataka nisikie, Nisiyoweza kusikia katika ulimwengu wa roho. Yesu, nataka niyatambue ambayo akili zangu hayatambui. Sasa Bwana, nifungue, nihuishe, nitakase, nisafishe, nisamehe, nirehemu kwa kuishi kwa mazoea. Jiombee kwa dakika moja. Omba, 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 omba.